Katika Mathayo 25 mstari ule wa 41, maandiko matakatifu yanasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo kuna watu ambao watakataliwa, na duniani sisi tuliwaita Wakristo na wao walijiita ni Wakristo, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa Wakristo, hawakuwa watu wa Kristo, walikuwa tu ni Wakristo, lakini sio watu wa Kristo. Kwani Mkristo ni nani? Kwani Mkristo ni nani? Sifa hizi zote ambazo ninakwenda kuzitaja zinaenda pamoja. Sifa hizi zote ambazo ninakwenda kuzitaja ni sifa za Mkristo halisi na zinakwenda pamoja ama zinakwenda sambamba. Namba moja, Mkristo ni mtu aliyemwamini na kumpokea Yesu Kristo katika kweli. Yaani Yesu Kristo anamiliki na kutawala maisha yake. Maana yake Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi, ni mfalme, ni mtawala wa maisha yake. Sasa mtu huyu anakuwa miliki ya Kristo. Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, wana wa Kristo, watu wa Kristo, wa Kristo halisi. Wote waliompokea na kumwamini katika kweli, hao wameingia kwenye vigezo vya kuitwa Wakristo halisi. Namba mbili, ni mtu mwenye tabia za Kristo. Ni mtu mwenye tabia za Kristo. Nikusomee kitabu cha Yohana ile sura ya 8 na ule mstari wa 44. Yohana sura ya 8 44. Maandiko yanasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Kwa kama ukiona unafanya tabia za kishetani, tabia za Ibilisi, matendo ya Ibilisi, uzinzi, uasherati, uongo, tamaa mbaya, wivu, fitina, ulevi, uasherati, ibada za sanamu na mambo yote yanayofanana na hayo, wewe si wa Kristo, wewe ni wa Ibilisi. Namba 3, Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo, anajifunza kwa Kristo na kufanya sawasawa na mwalimu wake. Sasa hatuwezi kumuita kila mtu Mkristo ati kwa sababu yupo kwenye kanisa ama dhehebu la Kristo. Kama si mwanafunzi wa Kristo, hajifunzi kwa Kristo, hafanyi sawasawa na yale ambayo Kristo aliyafanya, huyu sio Mkristo. Tunaweza tumtaje tu kwa dhehebu lake kwamba huyu ni Mroman Catholic, huyu ni Mpentekoste, huyu ni MTAG, huyu ni MEAGT, lakini sio Mkristo, sio wa Kristo. Yohana sura ya 8 mstari wa 31, maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maana yake yeye asiyekaa katika neno la Kristo, asiyefuata maneno ya Kristo, asiyetii mapenzi ya Kristo, asiyefanya mapenzi ya Kristo, huyo sio wa Kristo, manake sio Mkristo. Namba 4, Mkristo wa kweli ni nani? Mkristo anakaa na kudumu katika fundisho la Kristo, na maneno ya Kristo yanakaa ndani yake, naye huyatenda na kuyaishi. Kama hautendi sawasawa na maneno ya Kristo, bado wewe sio Mkristo. Yohana sura ya 8 mstari ule wa 31. Namba 5, Mkristo anamtumikia Kristo tena kwa faida ya Kristo. Ni wakili na mjumbe na kielelezo cha Kristo. Narudia, Mkristo anamtumikia Kristo kwa faida ya Kristo. Ni wakili na mjumbe na kielelezo cha Kristo. Unaweza ukawa unamtumikia Kristo, lakini sio kwa faida ya Kristo. Wewe sio Mkristo. Unaweza kuwa unaitwa Mkristo kwa sababu ya dhehebu, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya mchungaji wako, au kwa kuwa wewe ni mchungaji, au kwa kuwa wewe ni mwinjilisti, au kwa kuwa wewe ni mhubiri, ni nabii, ni mtume, lakini wewe si wakili, wewe si mjumbe wa Kristo, wewe sio kielelezo cha Kristo, wewe sio Mkristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 na mle mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Watumishi wa Kristo, Wakristo wa kweli wanamtumikia Kristo kwa faida ya Kristo. Kama unamtumikia Kristo kwa faida ya tumbo lako mwenyewe, kwa faida ya kutaka umaarufu, wewe sio wa Kristo. Kayanda sharabobo. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 14 utasoma. Namba 6, Mkristo wa kweli duniani yeye ni mpitaji na msafiri, kwao ni mbinguni, si mpenda dunia na mambo ya dunia. Maana ajua akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yohana 17 mstari wa 14. Namba 7, Mkristo ni mtu wa Kristo, ameketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba, pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Yohana 12:26 utasoma. Mathayo 25 mstari wa 41 utasoma. Namba 8, Mkristo halisi jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima. Wa Filipi sura ya 4 mstari wa 3 na Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari ule wa 15 na Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari ule wa 27. Jichunguze mwenyewe, jitafakari mwenyewe, jitathmini mwenyewe kama wewe ni Mkristo halisi. Na kama umekuwa ukijidanganya mwenyewe kwamba wewe ni Mkristo, lakini ukweli nimekufundisha, jitathmini, jichunguze, ujione kama wewe kweli ni Mkristo. Maana siku ile wataambiwa wengi, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi kamwe. Kwa nini? Kwa sababu Hawakuwa mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Kristo. Biblia inasema, nitakapokuwa mimi Kristo nipo na mtumishi wangu atakapokuwepo, na mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na Bwana. Jichunguze, jitathmini. Jichunguze, jitathmini, uone kama wewe ni Mkristo halisi ama ni Mkristo jina, kama wewe ni Mkristo au ni MEAGT, kama wewe ni Mkristo au ni MTAG, kama wewe ni Mkristo au ni Mpentekoste Holiness, kama wewe ni Mkristo au ni Mromani Catholic, kama wewe ni Mkristo au ni Mlutherani, kama wewe ni Mkristo ama ni Mmoraviani, kama wewe ni Mkristo ama ni mtu wa dini, kama wewe ni Mkristo ama ni mtu wa dhehebu fulani, kama wewe ni Mkristo au ni mchungaji jina, kama wewe ni Mkristo ama ni mhubiri jina, kama wewe ni Mkristo ama ni nabii jina, kama wewe ni Mkristo ama ni mwamini jina. Shetani anatenda kazi kwa hila nyingi, wapendwa. Ni lazima tufahamu ukweli, tuishi katika ukweli, tutembee katika ukweli, maana kweli ndiyo itakayotuweka huru na kutuokoa.